Kumbuka, usiwashikilie watu eti kuna kitu ambacho yani wanacho kwenye maisha yako au kuna kitu nakitegemea kutoka kwao, hata kama wanakutesa. Usiwang'ang'anie watu na kuwashikilia kwamba ukawaona kwamba wao sasa ndo wenye hatima ya maisha yao. Kumbuka, unapomshikilia mtu, unapomng'ang'ania mtu, atakutumia, atapata faida anayohitaji, alafu at the end of the day atakuacha na maisha yako. Kumbuka, wewe unapambana kwamba umvutie mtu fulani, unapambana kwamba mtu fulani asinichukie, unapambana kwamba mtu fulani anione mimi ni bora kuliko watu wengine. Kumbuka, huwezi ukapelekesha moyo wa mtu kukubaliana na wewe jinsi unavyohitaji, bali yeye mwenyewe ndo ataamua akuchukie au akufurahie, hajalishi wewe unafanya nini. Kumbuka, watu wengi waliochukiwa hapa duniani sio kusema wanafanya mambo mabaya. Watu ambao wameteswa na kuonewa na watu sio kusema wao walifanya mambo mabaya kwa hiyo ndio inabidi wateswe, ila kila roho ya mwanadamu ambaye unamuona hapa duniani ina namna inavyojaji juu yako, ina namna inavyotafakari juu yako. Kwa hiyo kuja kugundua hiyo siri, inawezekana ujikute umeshaumia. Kuna watu wengine inawezekana wanafanya mambo mazuri kwenye maisha yako, unasema sasa huyu nikimkosa kwenye maisha yangu sitofanikiwa tena. Kumbe yeye ana siri na makusudi ya kufanya hivyo. Kumbuka, inawezekana anafanya mambo fulani ili akupotezee focus. Inawezekana unahisi kwamba amekusupport, amekupa kazi ya kufanya, lakini kumbe aliona kwamba wewe ungeweza kufanya kazi kubwa au ungeweza kujiajiri na kuwa bilionea mkubwa. Ili tumnyanyase hapa, ili tumuondolee focus, basi ngoja tumpe kazi sehemu fulani ili apoteze muda mwingi kwenye kufanya hicho kitu. Ulikiona ni kitu kizuri, lakini kilikuwa sio kitu cha thamani ambacho kimepinga hatima ya maisha yako. Sio kila watu wanaokusifia wanakuambia oh, umependeza, umefurahi, umependeza, ni mzuri nini, kwamba wanamaanisha. Rohoni kuna roho fulani inawezekana inasema, hichi kwa nini kisife? Hichi kwa nini kisitoke duniani? Hichi kwa nini kisiteseke na kuumia? Kwa hiyo ndo maana using'ang'anie mwanadamu. Inawezekana yule ambaye unamng'ang'ania na kumchukia mtu mwingine, kumbe yule unayemng'ang'ania ndo ana lengo baya na anataka akupeleke pabaya. Kumbuka, siri pekee ya watu wanaoua maono yako, siri pekee ya watu wanaoua ndoto zako, siri pekee ya watu wanaotesa maisha yako, sio watu wale wanaojiweka mbali na kutengeneza uadui unaoonekana moja kwa moja, ila ni wale watu ambao wanajifanya marafiki ili wapate kujua vizuri, wapate kufahamu vizuri, wapate kuwa karibu na wewe vizuri, ili wapate njia ya kukuingilia na kuumiza maisha yako. Kumbuka, jifunze kutowaamini watu kirahisi. Jifunze kutowakubali na kuwavuta watu kwenye maisha yako na kukuchunguza chunguza, kujua kila chochote unachokifanya, wapi unaelekea, nini unafanya, watu wapi, marafiki zako, familia yako ni ipi, ndugu zako ni wapi, wanaishiishije, ulifanya nini, ulianzaanzaje. Ukimwaga siri za maisha yako nje waziwazi, kitakuwa ndo chanzo cha kuharibu maisha yako. Kumbuka, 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 jifunze kutowashikilia watu, kutowabeba moyoni hata kama walikutesa, kutobeba watu moyoni hata kama walikusaidia sana, kutowashikilia na kusema bila watu fulani basi mimi sina thamani, nisingeweza kufika hapa. Ila jua kuna mkono usioonekana ndo umeleta matokeo, na wale wanakuja kwa sababu ya kulazimishwa na mtu fulani. Wale usiwafanye ni miungu watu. Wale usiwafanye kwamba ndo Mungu wako, usiwafanye na kuabudu na kuwaona sasa wao bila wao, mimi wewe bila wao hamna maisha yako. Kumbuka wewe una maisha yako, una ndoto zako, una kitu unapaswa ukifanya hapa duniani, na muda wa kukifanya ni sasa hivi, sio kesho, sio kesho kutwa, wala sio siku ya kesho baada ya kesho, bali yafaa uanze leo. Waondoe watu kwenye moyo wako, waondoe watu kwenye maisha yako, usiwashikilie watu. Shikilia focus yako, shikilia ndoto yako, shikilia direction ya maisha yako, shikilia hatima ya maisha yako, na hivi ndio vitakupa matokeo unayoyahitaji hapa duniani. Asante sana. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya tuzidi kufanikiwa kwa njia rahisi, tufanye mambo makubwa, tuwe na focus, tupendwe kila mahali na tusiwashikilie watu kuwafanya miungu watu. Asante sana.